Halo, Bwana Daniel.
Yes.
Naomba ongee kwa sauti kidogo. Umeamka vizuri?
Yeah. Niko poa.
Sasa Bwana Daniel, unasema ulikosana na mke wako Caren.
Yes.
Mlikosana lini?
Imekuwa ndoa ya kusumbuana sumbuana.
Bwana Daniel, kwani bado umelala?
Hapana, niko kazi.
Changamka ndugu yangu ili tuweze kukusaidia. Changamka.
Niko kazi na niko sawa. Yeah.
Uko sawa sasa eh?
Yep.
Kwa hivyo unasema mmekuwa mkisumbuana sumbuana.
Imesumbuana, imekuwa ndoa ya changamoto, shida hapa na pale. Na ilifika mahali nikaona ikawa ni mingi sasa, na akataka apewe ruhusa, na nikamwambia kwa sababu nimefika hapo hiyo kiwango, kwa sababu nilikuwa nafikiria, unajua alikuwa ameongea mambo mingi juu yangu nini. Sasa nilikuwa nafikiria siku moja nitakuja kumkatakata.
Atalikuwa amefikiria siku moja utamkatakata.
Ya,
Kwani ulikuwa umemtishia utamkatakata?
sikuwa nimemtishia na yeye hakuwa amejua mpango zangu. Ushaona, sasa yeye alikuwa venye ananielewa kwa nyumba,
Sasa wewe ulijuaje alifikiria utamkatakata?
si ati alifikiria, ni mimi mwenyewe hiyo, hata yeye mwenyewe hajui, ni mimi nasema tu sahihi, lakini kwa sababu mimi mwenyewe ndio niliona kama atanipeleka mbaya, siku moja anaweza pata shida.
Okay, ndugu yangu mimi sikuelewi. Unaniambia nini? Unaniambia unapanga kukatakata mke wako.
Nilikuwa nafikiria hivyo.
Ulikuwa unafikiria kumkatakata.
Yes,
Kwa nini?
amenisumbua sana
Amekusumbua sana kivipi?
yaani. Wacha nikupee story ya miezi 7 yenye imeisha kwanza.
Hatuna muda, lakini kama unaweza fupisha sawa. Hebu nieleze kwa haraka haraka basi.
Sawa, yeye alienda December
Alienda Disemba.
for 2 weeks, na yeye kutoka kwangu tulikosana naye kidogo, akasema mimi niko na mpanga kando, na saa 3 ya usiku na akaamua kutoka. Nikafunga mlango usiku, na unajua ni ukubaya huku Kiambu. Sasa nikaamua kumfungia kwa nyumba.
Okay, nini katokea kwa haraka haraka? Alafu nini katokea? Unajua tuna muda wa kueleza kila kitu ndugu yangu.
Yeye akaenda, yeye akatoka akaenda kwa kazi yake saa 3 ya usiku karibu saa 4. Sasa venye alienda akamaliza 2 weeks, wazazi wakanipigia simu na marafiki kidogo, nikasema ruhusu arudi, kwa sababu sikuwa na ubaya, kwa sababu yeye ndiye alitaka kutoka na sikuwa nimempea ruhusa.
Okay, akarudi, alafu
Akarudi. Sasa tumekaa tena mwezi wa pili tena ameenda,
akatoka tena kaenda bila nyinyi kukosana.
akaenda akarudi. Tumekosana tena bado tu, yaani anakuwa na maneno mingi. Sasa inabidi akataka tupigane, nikamchapa akaenda mpaka mwezi wa 5. Amerudi mwezi wa 5 baada ya mamangu bibi ya mjomba ndiye amesema tu, na nikamruhusu tena akarudi. Sasa kukaa tena mwezi moja na nusu ndio huyo tena ameenda. Sasa kwa vitu ndogo ndogo tu
Vitu hizi vitu ndogo ndogo ni vitu gani ndugu yangu bana?
yeye penye anamuelewa, yeye huwa anataka kufanya kazi, na sasa kutoka kwa nyumba aende kazi inakuwa shida. Sasa lazima anialeje na kitu alafu ndio atoke.
Oh, anakuwekelea kitu ama analeta maneno ndio apate ruhusa nafasi ya kutoka.
Ya sasa kwa sababu penye alirudi mwezi wa 5 alikuwa amesema siku moja ataenda, kwa sababu alikuwa amerudi na akawa amesema amekuja kunitest. Sasa na nikajua tu atatoka. Sasa kama mwanaume unajua huwezi sema ama huwezi muuliza, nikampea tu free, siku yenye ataniambia ama siku yenye ataleta shida ataenda.
Okay. Tunapozungumza hivi yuko wapi huyu mke wako?
Sasa siwezi jua, sijai mkosi.
Ujui hata hujai kumpigia simu.
Lakini najua tu ako kazi ya nyumba, ameenda kazi ya nyumba na amekuwa Jumapili area nyumba yenye naishi alikuja huko kutafuta watoto hakuwapata.
Mara Okay, watoto umepeleka wapi?
Watoto nilipeana mama mwingine ananilelea.
Umepatia mama mwingine anakulelea.
Lakini sio mtu wa ukoo.
Ni watoto wangapi?
Mtoto wa kwanza ako na miaka 4, wa pili ako na mwaka 1 na miezi.
Okay. Licha ya hayo yote unataka kurudiana na huyo mke wako.
Nilikuwa naomba tu tusameane, Alafu kama anataka kuishi maisha yake nimpe maisha yake aishi, kwa sababu yani sitaki ile unajua ile hasira nitoe kwa nini kwa roho yangu yani.
Okay. Kwa hivyo wewe unataka tu msameane. Sio lazima.
Alafu kama maisha yake kila mtu aishi maisha yake ni sawa, kwa sababu niko na hasira mingi sana na polisi walikuwa wameniomba ni mshtaki kwa sababu nilipiga ripoti venye alienda, nikapiga ripoti nikaenda watoto wakanipea barua ya kwenda kwa children's, but nilipoona tumeishi na yeye kwa muda mrefu, wacha nipige kidogo.
Okay. Kwa hivyo ndugu yangu Bwana Daniel, wewe unataka tu kuomba mke wako msamaha, lakini sio lazima mrudiane.
Yeah, hivyo tu.
Okay. Haya, shikilia hapo kidogo, nampigia simu baada ya muda usiokuwa mrefu, eh?
Yes sir.
Usikate simu. Haya, wacha nimpigie mke wake nitakaporudi msikilizaji. Halo.
Hello?
Karen, habari asubuhi.
Mzuri.
Uko kazini?
Eh?
Unajua ni nani anakuongelesha?
Mimi hata
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo.
eh?
Unasikiza Radio Jambo?
Wala tusikiza lakini kenye niko sahihi.
Oh, mali huko sasa usikie.
Eh?
Kwa hivyo unajua patanisho Bi Karen?
Najua.
Unajua patanisho eh?
Ah.
Sasa mimi nataka kukupatanisha leo.
Kama nipatanisho na nani?
Kwani hujakosana na mtu Karen?
Nilikosana na bwana yangu lakini hapana.
Mulikosana lini?
Karibu mwezi, tuseme mwezi unaelekea.
Oh, mwezi unaelekea.
Ah.
Na huyu bwanako alikuwa alikufanyia nini kwani?
Yeye amewambiaje?
Yeye ametueleza tu ilikuwa tu ni kwamba yani mnazozana tu kila mara, mnazozana kila mara.
Sasa lengo yake anatakaje?
Okay, kwa sababu yuko hapa kwa line, Bwana Daniel.
Yes.
Huyu ni mke wako anazungumza, anauliza sasa wewe lengo lako unatakaje? Hebu zungumza na yeye nisikie.
Hello Karen.
Hello?
Yes. Ni mimi Dan.
Oh.
Nilikuwa naomba msamaha
Oh.
kwa sababu tumekuwa na shida hapa na pale,
Oh.
na sijataka hiyo barabara unatumia, sijataka yani unifuate sana, kwa sababu hii maneno unaongea sio mzuri sana, na nikasema yani unisamee nimekufanyia yote na yenye umeona kutoka kwangu unisamee, na yani uishi maisha nataka kuset free. Hata ukikuja mahali nimeikaa, ukuje kama unataka kuona watoto poro unipigie simu, lakini kwa sababu uliamua kutoka kwa roho yako, na mimi uliniambia zote, nikakwambia kama unaona ni ngumu, amua kutoka kwa roho yako, na ukaamua. Na sasa sijataka ati Dani anafanya hivi ama ilikuwa hivi. Nataka tu set watoto free. Kama unataka kuja kuona watoto unipigie simu nikuletea watoto waone, lakini tusirudiane, yani ukuwe free nikuwe free, hivyo tu yenye naona, kwa sababu ile maneno nimepitia kutoka kwako niko na uchungu sana.
Mimi sina shida na wewe.
Anyway, ulifanya mzuri kuenda kwa sababu nilikuwa nafikiria kitu kibaya kutoka kwako, unaona, lakini ni afadhali umeenda, lakini yani nataka tu niachilie nikuwe free sasa, nilee watoto na hizi allegation niachana nazo hivyo tu, yani unisamee na ishe hivyo, unaona aje?
Mimi sina shida na wewe.
Yeah.
Ningekuwa na shida na wewe, wakati nimetoka kwa nyumba tumechukua muda sana hapo ndio niongee na mama yangu. Na mama yangu hajui ni wapi niko, lakini ilibidi nipige simu nimpigie simu nimweleze penye nilikuwa. Mama yangu naye alisikia uchungu sana. Mara nyingi mimi nikikosana na wewe kwa nyumba, wewe hutaki kuita watu wakuje waseme wajue shida ni nini tusuluhishe. Nikikuwa mimi na wewe tukitaka tusuluhishe, mimi nikikwambia tusuluhishe, unaniambia itakaa kama mwanaume. Kwani wanaume wanakaaje kwa nyumba? Ukikosea mtu, kwani wewe siomba mtu msamaha?
Sasa
Oh?
wewe unataka tukae chini, wewe unajua uko tofauti na mimi, wacha nikwambie tofauti yangu na wewe venye nakuelewa. Unajua wewe unaambia mtu mwenye anakuja kusolve kwangu Mtu mwenye anataka kuja yani yeye anakuja kunishtumu, na sitasema ati ni ubaya kwa kunilaumu, kwa sababu tulikuwa tumeenda, yafaa tuende kwa pasta, amekuita siku mingi umekataa kwenda, unajua hivyo, lakini wewe ukujua ati mimi najua hivyo. Sasa kuna vitu mingi unajua yafaa tuende mahali tuongee, lakini hutaki, kwa sababu unajua mimi na wewe tuwezi solve, na imefika extent kwamba mimi kusolve mimi na wewe ilikuwa tutasolve kwa njia mbaya, sikudanganyi na sikufichi. Hiyo tu ndio naweza omba, yaani uniachilie na wewe uendelee tu na maisha yako, mimi niendelee na maisha yangu, hivyo tu. Na kwa sababu wewe uniachie mtoto, kwa sababu shida yangu na wewe ikabidi niachie mtoto wa mwaka moja na sio mara moja.
Okay. Aya. Bwana Daniel, wewe unatakaje kwa uhusiano?
Yes sir.
Unatakaje? What do you want?
Yani tuachane hivyo,
Unataka muachane?
tuachane hivyo, yani atusameane alafu tuachane, yani kila mtu kwa sababu kuna kesi kwa polisi na mimi sikutaka iende extent kupita hapo.
Msameane alafu muachane. Okay, kwa hivyo unataka tu huyu.
Unaona? Sababu akipatikana mahali niko anaweza shikwa, nikipiga tu simu atashikwa. Sasa sikutaka hivyo. Unaona?
Okay, kwa hivyo unataka tu msameane na muachane.
Yeah.
Okay, Bi Karen. Wewe unasemaje kuhusu huo msimamo wa mume wako?
Mimi hata nilikuwa nimeamua kwa sababu ni mengi amenifanyia kwa nyumba, wacha nikwambie kitu.
Amekufanyia mengi.
Amenifanyia mengi sana huyo mwanaume, na si mtu mwenye unaambia akasikia, yeye anajua kila kitu, wacha nikwambie. Kwa sababu mimi sina baba, sina ndugu mwenye anaweza mkalisha chini. Nikitafuta mtu hata mwenye ako karibu na ukoo, nikimletea anasema ni bwana yangu. Na mara nyingi mimi nimetoka nyumbani wakati wenye tumekosana naye mara ya kwanza, nikaenda nikatoka nyumbani nikakuja kweli, nihurumie huyo mtoto mdogo, nikakuja kwa nyumba. Ndio huyu, kuna story inaendelea kwa ploti na mimi huwa sijui. Nimekaa, kuna wakati walidunga msichana mwingine kisu. Sasa huyu tunaliona amedunga huyu kisu na huyu naye ilibidi ahame kuhama. Ni rafiki yake mwenyewe ndiye anakuja kuniambia, unajua huyu ni kwa nini amehama? Bwana yake alikuwa ameenda huko, na ni ukweli, alikuwa na time masaa yenye tunakula jioni ndiye ameenda huko. Alafu atakuja labda tumelala. Saa zingine anasema anaenda kufanyia mtu kazi usiku, kumbe si usiku, ameenda huko. Kama ni hii maziwa, ameenda kwa huyu mwanamke.
Anaenda kwa huyo msichana. Okay.
Lolote kama ni vitu mbili, ataniambia nitawanishe mara mbili, kuna anapelekea rafiki yake, kumbe si rafiki yake, amekuwa akipeleka huko.
Okay. Okay, kwa hivyo Bi Karen, ni kuna mengi ambayo umepitia, umeshanieleza. Kuna mengi ambayo umepitia. Kwa hivyo wewe pia unaona kwamba ukubali tu, yani msamaha ama umsamehe, na unakubali kwamba muachane.
Mimi sina ubaya na yeye. Nilikuwa nimeongea na mama yangu, na kweli chenye ningefanya hata naye angekipata kwa mahali pabaya, hapa anaongea tu. Na mama yangu akaniambia nikijaribu kufanya kitu mimi niachane naye na nimsamehe, akiniona mbele ni kama hatujaonana, na mimi nami nikiona ni kama simjui ni hivyo, lakini iliisha kweli.
Okay.
Huyo mwanamke tumekutana naye Jumapili, nilikuwa mbaya, tungepigana tupigane.
Aya. Okay, nataka kumaliza hii kesi. Kwa hivyo wewe umeamua kwamba muache na yeye pia ameamua kukuacha, lakini mmeamua kusameana.
Mimi nimemsamehe, mimi sina kinyongo naye. Sasa akinipata na mwingine juu aliniandikia mpaka message niko naye kwa simu. Mimi nami anipe hiyo freedom, hiyo ni wangu, ni akinipata naye anipe hiyo uhuru tafadhali, ndio namuona.
Okay, kwa hivyo akikupata na mwanamume mwingine asiku laumu ama labda kuingilia uhusiano wako.
Asijaribu kuingilia, juu aliniandikia message niko nayo. Sasa hiyo ndio nitakuwa nikimuonyesha wakati amenipata.
Okay. Okay, Bwana Daniel,
Yes, hapo sawa.
umekubali hiyo kwamba umekubali muachane na yeye pia ukimpata na mwingine usiingilie uhusiano wake.
Hata hapo sina shida, hata akitaka nimtumie credit ya kumpigia hapo, hata mmenisaidia sana hapo, mmenisaidia sana sana sana
Haya, okay. Wacha basi nimalize.
sana sana sana.
Okay, wacha basi nimalize. Nipatie wanajambo nafasi pia waweze kuchangia, eh?
Yeah. Yeah, sawa.
Haya basi, asanteni na muwe na siku njema.